Leo pigiwa simu usiku, watu wameenda pale saa 6 sijui saa 7 usiku, soko limefungwa, kuna mali za wafanyabiashara mle ndani, wakaleta mafundi, wakapima, wakaanza kujenga na wakaweka msingi. Sasa mimi nikapigiwa simu, ambia bwana, kuna uvamizi umetokea ndani ya soko. Nani kavamia? Bia yupo mwenyekiti wa wafanyabiashara, yupo katibu, na mwingine walimtaja mbunge. Sasa tukauliza kuna uharaka gani? Kuna dharura gani ya kujenga ofisi usiku? Na kwa nini wakiuke maelekezo ambayo tumeshtoa? Nini ajenda? Na nini usalama wa mali za watu ambazo ziko ndani? Kwa sababu tunajua sote ikishafika saa 12, saa 12:30 soko linafungwa, linafunguliwa kesho saa 1 ili kulinda mali za wafanyabiashara. Hasa hawa ambao wameingia usiku, wanaenda kujenga. Hatujui nia yao nyingine ni nini, kwamba wanaenda kujenga ofisi kinyume na maelekezo ambayo sisi tuliyatoa na wote wanayajua. Tukajiuliza, kampigia mkurugenzi, mkurugenzi unajua hili? Mkurugenzi naye akanipigia anashangaa. Akasema, kwani kulikuwa na nini? Mbona mara ya mwisho tumekubaliana vizuri? Kinachowasukuma ni nini? Na mbaya zaidi, vibanda vilivyojengwa ni vikubwa zaidi ya size ya vibanda ambavyo vipo. Sasa tunajiuliza, ina maana hawa wafanyabiashara, ofisi ya wafanyabiashara ambao kimsingi hawana shughuli ya kufanya ndani ya ofisi, labda tu pale yanapotokea malalamiko, wewe na ofisi kubwa kushinda mtu ambaye anakaa na nyaraka mbalimbali za serikali. Na kwa nini waende kinyume na maelekezo ambayo tumeyatoa? Nikaelekeza waende wabomoe vile vibanda, alafu tutakaa tuongee. Na kwa sababu wamekiuka, na kwa sababu kupewa kibanda ni hiari, sio lazima, hakuna ulazima wa kuwapa, nimeamua hawatapewa vibanda, hawatajengewa kibanda tena kwa sababu wame misbehave. Na kama tukiamua kutoa, tutatoa sehemu ambayo tumewajengea watu wa machinga kule kwenye soko la Ulezi kule. Kuna sehemu tumewajengea viongozi wa machinga na wao tutawapeleka kule. Lakini tusije tukafanya vitu ambavyo havifai, ambavyo sometimes vingeweza kuhatarisha hali ya amani kwenye jamii ya watu. Kwa kweli mimi naomba sana, kwanza nakemea kile kitendo, lakini nawaonya jamani, mji una ustaarabu, twende kwa ustaarabu. Yaani tusitake kuonyeshana misuri ambayo haina msingi wowote. Wao kama kulikuwa na uwezekano si tungeweza kujenga mchana, sisi tulisema na hela tumetenga, tulitenga pale milioni 10 tujenge. Sasa inakuwa kuwaje yani mtu anakuja tena saa 7 usiku na ndani ya soko kuna mali za watu? Mnaweza mkafikiria kwamba kama wewe una nia njema, kwa nini uje usiku? Why? Kwa sababu mimi kile kitendo kwa kweli kimenichukiza sana. Na nalani sana kwa nguvu zote. Naomba tu waliofanya hicho kitendo wajitazame upya. Wajitazame. Sio kwamba uwezo hatuna, uwezo tunao wa kuwashughulikia kweli kweli kabisa. Lakini tunajaribu kutengeneza mazingira ya amani ili tuishi vizuri. Naomba wasijaribu watu. Wasijaribu watu.
Mkuu wetu wa wilaya akamalizia kwa kusema kwamba eneo hilo lijengwe na jiji la Arusha. Sasa hao walioenda kufanya hiyo kazi, mimi sijui walifanya kwa namna gani, na sina uhakika sana kama walikuwa na kibali cha ujenzi, na kama kuna mtu alitoa kibali cha ujenzi kutoka jiji la Arusha, mimi namchukulia huyu naye kama mhalifu kama mhalifu mwingine yoyote. Na kilichonishangaza pia, nimesikia ujenzi umefanyika usiku. Mimi sijawahi kuona, nimekuwa meya wa halmashauri hii kwa miaka 2, lakini nimekuwa mkazi mtiifu wa jiji hili la Arusha kwa zaidi ya miaka 30, sijawahi kuona ujenzi wa serikali unafanyika usiku. Kwa hiyo mimi niseme kitu kilichotokea, kwanza binafsi kama meya sikubaliani nayo, ni uhuni, ni uhalifu na jambo la kukemea sana, na ni kwa sababu kwa wilaya ameshalitolea maelekezo, mimi nisiongee sana, lakini nitoe rai kwa wananchi na wafanyabiashara wa jiji letu la Arusha, pale wanapotaka kuingia ubia na halmashauri, basi wafuate taratibu. Kama ni swala la wanataka wajengewe, jiji ina bajeti ya kufanya maendelezo kama hayo. Kwa hiyo Niombe wananchi wawe watulivu kidogo katika hili, na jambo lililotokea sio jambo sahihi, ni jambo ambalo la kukemewa na kila mtu, na niseme jambo kama hilo lisirudie tena, kwa sababu sio jambo sahihi. Na eneo la serikali linajengwa na serikali na sio na watu na sio na wavamizi wanaofanya kazi za ujenzi nyakati za usiku, sio sawa kabisa.
Tunachukulia kama ni jambo la kiuni kwa sababu kazi hii kwanza imefanyika usiku, ni na saa 6. Kwanza tunashindwa kuelewa wameingiaje humu wakati kuna mlinzi. Je, mlinzi alikuwa na taarifa hizi au walinzi wote walikuwa na taarifa hizi au uongozi ulikuwa na taarifa hizi? Lakini uongozi ungekuwa na taarifa hizi, nadhani hili jambo tungeliona mapema tu kwamba kuna mafundi wameingia na msingi umeanza kuchimbwa ili watu wajenge. Lakini tumekuja asubuhi tunaona tu kuna ujenzi unaendelea hapa, tufahamu kitu na tunaona mkusanyiko wa watu wengi. Sasa tuelewi mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Mwanzo hapa hapakuwa na msingi na tulikuwa tunaona tu kuna mabati hapa ambayo yametolewa huku juu kwa ajili ya maintenance ambayo ilikuwa inafanyika huku juu. Tukawa pamewekwa bati hapa, tukawa tunaona kwamba hizi ni bati zimewekwa, lakini baadaye zitatolewa kupelekwa sehemu nyingine. Ila asubuhi tunaamka tunakutana na ujenzi unaendelea. Sasa hatufahamu, sijawahi kuona, ndio maana nikachukulia ni jambo la kiuni. Sheria inatakiwa ifuate mkondo wake. Mbunge sidhani, unajua mbunge naye ana sehemu yake na sehemu ya soko ni sehemu nyingine. Mimi sidhani kama inafungamana sana na kuhusu bunge. Mbunge ana sehemu yake, na kama ni mbunge na yupo kisheria, nadhani angekuja hata asubuhi au ofisi ya soko ingekuwa inafahamu. Kwa hiyo hata lili kilichofanyika usiku sisi tusingeshangaa kama wananchi.
Nimekuja asubuhi kuja kufungua ofisi yangu, nakutana na msingi kama huu. Kuna kipindi walituambia wakatuwekea utepe, ofisi ya soko ikaja ikatoa maamuzi, akakata ule utepe akaniambia nifungue ofisi. Naomba tu anisaidie niweze kufungua ofisi yangu. Kama ni ujenzi utafanyika, alifanyike labda eneo lingine wakichagua, kwa sababu ujenzi ninavyojua mimi unafanyika, hakuraga nguo inayoshonwa usiku, zinafanyika mchana ili kila mtu aone.
Kiongozi wangu, sijaelewa huu utaratibu uliofanyika hapa, kwa sababu hapa alikuja mkuu wa wilaya, mkuu huyu diwani wetu, mkuu wa soko, wakaongea hapa kwamba hii utaratibu wa kuweka matofali hapa hatuujui. Ofisi za kujenga ziko zimejengwa kule Ulezi. Sasa huu utaratibu uliokuwa unafanyika hapa hatujajua umeanzia wapi. Halafu kibaya zaidi, ujenzi unafanyika usiku. Sisi wananchi, mfano kama mimi nina kibanda pale Shushaini, nakuja nafungua ofisi yangu nakuta tayari msingi umeshajengwa. Sasa umejengwa saa ngapi? Na mimi natoka saa 3 usiku. Ina maana huu utaratibu wa kujenga usiku sisi hatuelewi. Ndio maana tukasemaje, nani diwani wetu yuko hapa. Utaratibu huu ni wa halali? Kwa sababu huu ni uonevu. Hata kama ingejengwa mchana, vijana wangepata ajira kuchimba msingi, tungepata ajira hapa. Sasa sisi hapa hatuelewi huu utaratibu gani unaofanyika hapa, kwa sababu diwani alishakuja, mkuu wa wilaya alishakuja, wote walishaongea, mkuu wa soko wote wako hapa. Hatujajua utaratibu gani wa kujenga usiku. Kwanza hatujawahi kuona ujenzi gani wa usiku saa 6 watu wameshafunga, wewe unajenga. Hatujaelewa huo utaratibu. Kuna anayejua, kwa sababu ilikuwa swala lilifanyika usiku, hamna hata anayejua kwamba mbunge alikuwepo wala nani alikuwepo, bali hawa walinzi waliokuwepo hapa ndani ya soko wanatakiwa waongee kwamba nani aliyekuja usiku akatoa kauli kwamba mabati yasogezwe kule halafu wajenge hapa.
Kwanza ni jambo la kusikitisha kama ni ofisi ya wafanya, sijui ni nani, ni ya mtu au ni wafanya, sijajua ni inajengwa ni mali ya nani. Kwa sababu lazima tujue kwanza huo ujenzi, hiyo mali inayojengwa ni ya nani? Ni ya wafanyabiashara au ni ya mtu binafsi? Kwa sababu sisi wafanyabiashara muda wa kuingia sokoni ni saa 1, muda wa kutoka sokoni ni saa 12 kama sijasahau, labda wenzangu watanikumbusha. Baada ya hapo wanaotakiwa kuonekana sokoni ni walinzi. Sasa hao waliokuja kufanya jambo hili tunataka tuwajue kwamba ni wafanyabiashara wenzetu, ni kikundi cha watu au ni nani, na wanafadhiliwa na nani. Na tusimchafue mbunge, kwa sababu kauli za mbunge alisema yeye anatoa tofali za kujenga ofisi ya wafanyabiashara. Mbunge akitoa tofali haina maana amekupa wewe, amewapa wananchi, na hao wananchi watakabidhiwa kwa utaratibu.
Hata tunapojengewa soko ni wafanyabiashara wanajengewa, lakini kuna mtendaji anayesimamia, kuna diwani, kuna kamati ya maendeleo ya kata inafanya hizi shughuli. Sasa hizi shughuli zinafanya ziko chini ya nani kwa mujibu wa sheria za nchi yetu? Alafu zinafanyika usiku. Hata wewe mwandishi wa habari nikikuta usiku wewe nitakuita nani? Mimi sijui jina nitakalokuita, lakini nitakuita nani? Au mlinzi, naweza nikakuita mlinzi. Maana watu wawili wanaoruhusiwa kuwa usiku ni wezi. Kwanza waruhusiwi, mwizi haruhusiwi, lakini mlinzi anaruhusiwa kuwa usiku. Kwanza tuulize hao walinzi wamewekwa na nani? Kwa sababu kama wamewekwa na halmashauri, hawa walinzi wanatakiwa kuiheshimu halmashauri na wangetoa taarifa ya kinachoendelea. Walinzi hawa ambao walikuwa wanalinda uhalifu ukiendelea wamewekwa na nani? Tujiulize mimi na wewe, nani kawaweka? Kwa upande wangu, kama jambo linafanyika usiku, wewe unavyofahamu mwandishi, linafanyikaje? Ni utaratibu. Serikali ina utaratibu wa kufanya kazi na muda wa saa za kazi na mwisho wa saa za kazi. Cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika kikao cha kujenga ofisi ya wafanyabiashara mimi nilihudhuria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitoa maelekezo akiwepo Mheshimiwa Meya wa jiji. Alisema hivi, inaonekana soko kuu kuna mvutano kwa sababu kuna watu walioleta tofali lakini hawataki kuwataja watu walioshiriki kufanya hayo maandalizi. Japokuwa chama cha wafanyabiashara kilihoji kwamba huu ufadhili mnautoa kwa nani, kwa sababu hakuna mfanyabiashara ameambiwa tutoe shilingi 10 au 1000. Hilo la kwanza. Kwa hiyo akatoa maelekezo yafuatayo kwamba ofisi itajengwa ya wafanyabiashara na halmashauri. Baada ya kujenga ofisi ya wafanyabiashara, halmashauri itaelekeza kwamba ni nani atakayekuwa na uhalali wa kuwa kwenye hiyo ofisi kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara. Kwa hiyo kauli ya DC ilikuwa ni kwamba ofisi hiyo itajengwa na halmashauri yenyewe. Sasa kama hao walikuja kujenga saa 8 ya usiku ni halmashauri, mimi sijajua. Lakini maelekezo ya mkuu, na alikuja kutembelea hapa nafikiri siku 3 zilizopita na akatoa hayo maelekezo. Sasa kama kuna maelekezo mengine yametolewa, na nyie mtusaidie kuwauliza wengine, kwa sababu nyie mnatuhoji sisi. Hao watu wenye mamlaka wanaotusimamia na wao wapewe nafasi ya kuhojiwa, tujue huo uhalali wa kufanya haya mambo umetoka wapi. Kinyume na hapo, maana yake ni kwamba sheria hii haina utawala wa sheria. Nchi hii haina utawala wa sheria. Sababu kama mtu hana mamlaka anatishiana na mwenye mamlaka, hii inakujaje? Mwenyekiti wa wafanyabiashara upatikanaji wake hatuufahamu, lakini chama cha wafanyabiashara kina wanachama wanaendesha shughuli zao kwa kuzingatia taratibu za nchi. Hicho ndo tunataka tukitambue kwanza, kwamba ili tuondoe mvutano. Je, hawa wote kati ya hao unaowataja wewe na sisi tunachojieleza, wapi ambao sheria inawatambua? Lazima hilo lieleweke, kwa sababu hatuendi bila kufuata utaratibu kwenye nchi yetu. Hicho ndo tunachotaka kusema. Sisi hatuko chini ya mwenyekiti, kwa sababu huyo mwenyekiti unamtaja wewe wala hana katiba wala hana muongozo wala anafanya kazi na kina nani hatujui, wala haya yaliyokuja kufanyika hapa hatujui kama wafanyabiashara. Sisi ni wapangaji halali.
Kitendo alichokifanya jana usiku saa 6 usiku ya kuchimba na kujenga, moja ni kumdharau mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni mteule wa Mheshimiwa Rais, na kama alielekeza kwamba ofisi itajengwa na halmashauri, kwa maana alishamaliza. Huyo mwenye kiburi cha kuja kuchimba na kufanya kazi usiku, mamlaka ameyatoa wapi? Kwa hiyo hili jambo lazima likemewe, likemewe kwa vitendo, likemewe kwa sheria na taratibu. Hii mali ni halmashauri, mwenye mamlaka hapa ni mkurugenzi peke yake, otherwise atoe maelekezo mengine. Hoja ya kibali, mkurugenzi na haki ya kukifuta anapoona kuna sintofahamu iliyopo. Kwa hiyo kubwa, mimi na walioko wote hapa wanalani kitendo hichi. Ana dhamana ya wanachama, hana dhamana na mali ya halmashauri. Mwenye dhamana na mali ya halmashauri kwa kipindi kilichoko kwanza ni mkuu wa soko, alafu mwenye mali mkurugenzi. Hata mimi sina dhamana ya eneo la soko, ingawa ni diwani wa kata hii. Kwa hiyo kama mwenyekiti na katibu wake walichukua hatua za kuja kufanya hichi ambacho DC alikataza, wamevunja sheria. Amesema kwa watatusaidia wao katika ushahidi. Walinzi, mwenyekiti wa wafanyabiashara na katibu wake watatusaidia. Hoja yangu ya msingi, dharau ya kumfanyia DC sio kitendo kizuri. Hapa hatupimani nguvu kwamba nani hodari wa kuzungumza wala nani hodari mwenye mabavu. Moja kauli alitoa DC na aliongeza akasema, wacha ofisi ya hapa Ulezi, kuna ofisi ya wamachinga, tajenga ofisi ya wafanyabiashara pia kama kuna ulazima. Alishamaliza. Kwa hiyo huo jeuri wa kuja kuchimba saa 6 usiku, leo kulikuwa kuna vifaa hapa, kuna mbao, kuna bati, hatujui. Kuna mbao zimepotea, kuna bati zimepungua, hatujui. Mkuu wa soko utafanya kazi ya uhakiki wa hivi vitu ili tujue kipi kiko sawa sawa, kipi hakiko sawa. Viongozi wakuu, yeye akisema tu tayari ni kauli. Na nataka zaidi ya nini wakati wote tulikuwa viongozi hapa?
Vyombo vya ulinzi na usalama vilikuweko. Maandishi gani anayotaka? Mkuu wa wilaya hatoi maandishi. Kwanza, mwenyekiti wa wafanyabiashara bosi wake ni mkuu wa soko. Chochote hawezi kufanya bila mkuu wa soko kujua. Na mkuu wa soko kwa mamlaka aliopewa, yeye ndiyo mlinzi na msimamizi wa mali ya halmashauri iliyo kwenye eneo husika, ambalo mwenyekiti wa wafanyabiashara yeye chochote anataka lazima apite kwa mkuu wa soko. Hata kazi hii ambayo walioifanya hawajamwarifu mkuu wa soko, ni dharau mojawapo. Kwa hiyo kipimo kinatuonesha kwamba sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Hapa kuna kitu kimejificha, inaonyesha dhahiri kwamba kuna pesa za watu zimeliwa. Kwa hiyo hao watu wataka kuoneshwa kwamba tayari tumefanya, njooni muone. Kama hakuna interest hiyo, kusingekuwa na msuguano. Kwa hiyo mimi dhana yangu inanituma hawa wameshakula pesa za watu, watatembeaje kuonesha na kuaminisha watu kwamba hatujala pesa? Lakini kama wangekuwa watu wastaarabu, wangeheshimu kauli ya mkuu wa wilaya.